Asante sana mtazamaji wetu. Tunakukaribisha sana katika kipindi cha leo. Somo la leo tutakuwa tunaangazia riwaya Chozi la Heri na tutakuwa tunaichambua sura ya sita. Tutakuwa tunaangalia sura ya sita. Iwapo ni wakati wako wa kwanza, tunakuuliza chukua sekunde chache ubonyeze alama ya subscribe hapo chini na alama ya kengele, na tutakapoweka mafunzo kama haya YouTube itakufahamisha. Pia tunakuuliza tuandikie maoni, tuandikie maoni. Ni jambo lipi ungetaka tushughulikie? Je, video zetu ni nzuri? Je, kuna swali ambalo ni la Kiswahili mtihani wa KCSE ungetaka tushughulikie? Tuandikie hapo chini na tutaweza kutengeneza video. Basi turudi katika kuchambua ile sura ya sita. Sura hii inaangazia maisha yake Lunga. Lunga utapata kwamba alikuwa mtoto wake Kang'ata na utapata kwamba Kang'ata alikuwa na watoto wengine Lucia na Akelo, na kwamba Lunga wakati ambapo alifutwa kazi alirudi katika msitu wa Mamba, akarudi kule babake alikuwa anafanya kazi na akaendelea kufanya kazi pale, kazi ya ukulima, na akawa tajiri sana. Lakini ilifika wakati serikali ikawafukuza kule, ikasema kwamba watu warudi kwao. Basi wakati ambapo Lunga alirudi kwao, utapata kwamba alipatwa na umaskini. Alipatwa na umaskini kwa sababu pale ambapo alikuwa amefanya kazi, alikuwa amefanya ukulima, alikuwa amejenga nyumba yake, alikuwa na mali nyingi. Sasa wametoka kule na amekuwa maskini. Na bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Naomi, bibi yake ambaye alikuwa anaitwa Naomi alimtoroka. Alimtoroka kwa sababu ya umaskini. Na utapata kwamba kuondoka kwake Naomi kunasababisha kifo chake Lunga. Hivyo Lunga alifariki, na hali hii mwandishi anaifananisha na kisa chake Sali, ambaye Sali alimkataa Billy. Alidai kwamba ile nyumba yake ilikuwa kiota. Sasa baada ya kifo chake Lunga na Naomi aliondoka. Sasa utapata Umulkheri ama Umu ndiye alibaki kuwatunza nduguze ambao walikuwa wanaitwa Mwaliko na Dickson. Utapata kwamba Umu aliacha kusoma akiwa shule ya upili kwa sababu ya ukosefu wa karo, na akaendelea kuwatunza wale wenzake. Utapata kwamba walipokuwa wanaendelea pale wakiwa na Sauna. Sauna, kumbuka, alikuwa kijakazi wao. Ilifika siku moja akawachukua, akatoroka nao Dickson na Mwaliko. Na ndipo wakati ambapo Umulkheri alijua kwamba Sauna alikuwa mtu ambaye alikuwa sio mtu mwenye sifa nzuri, kwa sababu aliwachukua wale watoto na akatoroka. Na utapata kwamba Umu alianza kuwatafuta wenzake. Aliondoka katika mlima wa Simba akaenda kuwatafuta. Wakati ambapo alifika kule mjini, alipatana na yule ni rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Hazina. Hazina ni kijana ambaye wakati mmoja yule Umu alimsaidia akampa pesa. Sasa siku hii wamekutana, Hazina ndiye aliyemfaa Umu mjini. Na utapata kwamba Hazina alimpeleka Umu kwa Mama Jalida. Na Mama Jalida alimsaidia kujiunga na shule ya Tangamano. Unakumbuka ile shule ya Tangamano pale ambapo wanafunzi wanakutana na kuongea mambo mengi ama wanazungumza kuhusiana na mambo yale ambayo walipitia. Katika sura hii utapata kwamba mbinu rejeshi imetumika sana, na utapata kwamba kuna maudhui ya usaliti, kuna maudhui ya ulezi na maudhui ya ukatili, kwa sababu Sauna aliweza kutoroka na Dickson na Mwaliko. Pia utapata kwamba tutapata sifa yake Umu kwamba ni mwenye bidii, kwa sababu anajitolea kuwatunza Dickson na Mwaliko, lakini utapata kwamba baadaye waliweza kuibiwa naye Sauna. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kutazama video hii, na tunakuuliza kwamba utazame video nyinginezo tumeziweka hapa. Karatasi ya kwanza insha, karatasi ya pili na karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeweka hapa kwa ajili yako. Mambo ambayo ni magumu tumeyafanya kuwa rahisi. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.